Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Serembe, kaunti ndogo ya Nyamira Kusini, kaunti ya Nyamira, wakati wa mazishi ya Edinah Moraa na watoto wake wawili waliouawa kinyama na shemeji yake katika eneo la Marani huko Kisii usiku wa tarehe 15 Novemba. Edinah mwenye umri wa miaka 27 na wanawe Quinta mwenye umri wa miaka 4 na Dismas mwenye umri wa miaka 2 wanadaiwa kuuawa na jamaa yao baada ya mzozo wa kinyumbani. Mshukiwa baadaye alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Rioma. Familia na marafiki waliohudhuria mazishi hayo wametoa wito kwa maafisa wa upelelezi kukamilisha uchunguzi haraka na kumfungulia mashtaka mhusika kwenye mauaji hayo na kuhakikisha kwamba haki imetendeka kwa familia.
Tunaambia Inspector neno ili hii maneno ishe haraka, na justice delayed is justice denied. Si ndivyo watu wangu? Tunataka yule mwenye alifanya maneno saa hii tunasikia angekuwa ameshafungwa maisha.
Tunaomba serikali ya Rais William Ruto iweze kuingilia kati na ile upelelezi unaoendelea juu ya haya mambo yalifanyika uweze kukamilika kwa njia ya haraka sana, ili sisi kama familia ya Mzee Nyairo tupate haki, ili pia hata kama haki haitaturudishia wale wenzetu wazuri tunaoenda kuwapumzisha katika siku ya leo, lakini kidogo itatufariji.